One SK News.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa kamati ya DCC Halmashauri ya Wilaya ya Mbeya, yahusu mapendekezo ya kugawa halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya ni miongoni mwa halmashauri 7 za mkoa wa Mbeya. Halmashauri hii ina jumla ya tarafa 3, kata 28, vijiji 140 na vitongoji 906 na mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Eneo la utawala wa halmashauri yetu limetawanyika sana, hivyo kupelekea wananchi kupata usumbufu mkubwa wakati wa kuhitaji huduma katika makao makuu ya halmashauri. Wananchi hulazimika kupita katika halmashauri ya jiji la Mbeya. Ili kuepukana na changamoto hii, halmashauri italazimika kugawanywa katika halmashauri mbili, yaani halmashauri ya Mbalizi na halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Mapendekezo ya mgawanyo wa kata imeelezwa, zimetajwa kata zilizomo katika halmashauri ya Mbalizi. Naamini wengi mtakuwa mmesoma kablasha na mnazo, zimeelezwa. Lakini pia watu waliopo katika halmashauri ya wilaya ya Mbalizi wameonyeshwa kwenye jedwali letu, wengi mnalo, imeonyeshwa takwimu za halmashauri ya wilaya ya Mbalizi kikata, ambako kuna idadi ya watu, shule za msingi, shule za sekondari, vituo vya kutolea huduma za afya vikiwepo hospitali, vituo vya afya, zahanati vimeonyeshwa, vituo vya kutolea huduma za afya pia vilivyo vya binafsi vimeonyeshwa, hospitali, vituo vya afya na zahanati na ukubwa wa eneo hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele kinachofuata ni kwenye ukurasa wa 3 ambako ni halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Halmashauri hii inapendekezwa kuwa na tarafa moja ya Tembela itakayokuwa na kata 10 ambazo ni Irungu, Igoma, Tembela, Ijombe, Inyala, Itewe, Ihango, Maendeleo, Ulenje na Rwanjiro. Makao makuu ya halmashauri hii yanapendekezwa kuwa Inyala. Halmashauri hii itakuwa na vijiji 54 na vitongoji 329.
Kimsingi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kazi yangu ni kutoa shukurani kwa sababu siwezi kutoa maoni, nilishatoa kwenye vikao. Katika jambo hili nilikuwa mwenyekiti katika vikao viwili. Kikao cha kamati ya fedha, uongozi na mipango nilikuwa mwenyekiti, na pia nilikuwa mwenyekiti kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo naielewa vizuri. Kazi yangu mimi ni kutoa shukurani kwa sababu tumeanza miaka mingi sana kuomba, na hata kwenye DCC hii ya kwako leo, kabla hujawa DC iliwahi kupita na ikapitishwa kwenye RCC, lakini bahati mbaya tulivyofuatiliwa na mheshimiwa mbunge, wizarani hakukuwa na document yoyote kutoka mkoani. Kwa hiyo ni jambo la siku nyingi, sio jambo la leo. Na vile vile ni jambo ambalo limepelekwa RCC, ni vizuri ukajua hivyo, kwa sababu haya ni maagizo ya RCC. Kwenda kule ilipelekwa document iliyosemekana ni ya wataalamu, sisi Mbeya DC tukasema hatuitambui, lakini bahati nzuri mbunge wa Mbeya mjini na mstahiki meya nao wakasema hawaitambui. Kwa hiyo ilikuwa imeandikwa na watu ambao hawakutumwa na mamlaka yoyote.
Nipende kushukuru kwa mpangilio huu kama mlivyojadili madiwani na mpaka mapendekezo kwenye kamati zenu, na mimi naungana kuigawa halmashauri ya Mbeya. Baadaye na lengo letu kubwa kutokana na hali halisi kama walivyolalamika watu kutoka Ikukwa, Izila, Isonso, lakini kwa hapa itatupa urahisi sana pia kwa ombi letu kwa baadaye kupata majimbo mawili, na naomba kwa upande wetu sitoke kata hata moja, kwa sababu baadaye tutakosa sifa. Kama tukitoa kata tutakosa sifa ya kupata huko jimbo au majimbo tunayohitaji.
Katika ngazi hii tuna jukumu moja tu, kucompile yale ambayo mmetoa mapendekezo kuhusu mapato, kuhusu kusogeza huduma na kuainisha vyanzo vya mapato ili kuweza kukidhi vigezo na kupeleka mapendekezo haya kwenye kikao cha RCC kama sheria inavyohitaji. Ni matarajio yetu kwamba vikao vinavyofuata vitapitia mazingatio haya kwa muhimu na kuona umuhimu wa kusogeza huduma za wananchi pale wanapohitaji, hususan katika halmashauri mbili kama zilivyopendekezwa Kwa lengo zuri tu la kuongeza huduma kwa wananchi tunaoshirikiana nao.
One SK News.